Baada ya Paula kuwashiwa moto na mrembo Abigail Abby Chams anaitwa hivyo, na wengi mmekuwa mkishuhudia baadhi ya kazi zake mpya ambazo zimetoka hivi karibuni. Ni pamoja na video yake ambayo ameiachia hivi karibuni akiwa na platform, moja kati ya ngoma kali pia, lakini ni moja kati ya wasanii wazuri kutokea Tanzania ambao wanafanya vizuri sana hasa linapokuja suala la vocals, yuko na melody zake kali hivyo yani ni Abigail huyo. Sasa kuna vita ambayo imekuwa inaendelea hapa katikati kati ya Abby pamoja na Paula and hii vita kwa time hii ni ukweli tuseme Abby ndiyo alianzisha baada ya kujibu swali la shabiki aliyekuwa akitamani kufahamu kuhusiana yeye pamoja na Paula, lakini Abby jibu lake ni kama halikupendezwa na mashabiki wakamjia juu sana bana. Sasa wengi tulikuwa tunasubiri pia baada ya maneno ya mashabiki na nini kujua kama Abby yeye ameyachukulia vipi haya maneno baada ya kuongea ile kauli kwamba Paula pamoja na mama yake ni kama maana ilikuwa imekaa hivyo kwamba inaonekana kama Paula pamoja na mama yake mzazi bana hawaeleweki kazi wanazozifanya, lakini ni maarufu, wanapata fame kwa ajili ya kuditi wanaume wenye pesa. Sijui kama unanielewa. Kuna engo kama inaumiza kweli ukifuatilia. Sema fresh sawa bana. Ngoja tuweke sawa hili jambo. Nafikiri kila mtu alikuwa anatamani pia kufahamu Abby atajibu kitu gani baada ya Marioo kwa ule ujumbe pia ambao alikuwa ameuandika kupitia kwenye Instagram account ya kwake, cause yeye aliuvaa ugomvi moja kwa moja. Na mimi nakumbuka mara ya mwisho Marioo alisema kwenye moja kati ya interview ambayo alifanya kwamba kwa sasa hivi kwa mtu yeyote ambaye atamjia vibaya ama atamwangalia vibaya bibi wake, basi huo ugomvi atauvaa yeye mwenyewe mazima. Na hiyo time kulikuwa maneno yanaendelea kati ya Paula pamoja na Rayvanny, so tunadhani sana, na mimi nadhani aliongea hivyo kwa maana ya ugomvi uliokuwepo kwamba ule ugomvi wa Ray pamoja na Marioo kwa sababu pamoja na Paula kwa sababu Marioo hakuingilia. So this time ni kama anasema hivyo kwamba atahakikisha yeye pia anauingilia kati ugomvi huu mpaka kinaeleweka. Sijui kama unanielewa. Sasa ni hivi, ngoja nikurudishe tu kwenye story yenyewe vile ambavyo inakwenda ili uweze kuelewa kila kitu. Kwenye huu mziki kumekuwa na mambo mengi sana. Kwa mfano, Abby ni moja kati ya mwanamuziki mzuri as I told you, lakini amekuwa na changamoto nyingi sana. Moja kati ya changamoto hiyo ni maisha ambayo anayaishi tangu amefanya interview yake ya kwanza, and before alikuwa rafiki mzuri tu yeye na Paula. Ndio maana kwenye maisha haya unaambiwa kwamba mtu ambaye anaweza kuwa adui yako mkubwa ni yule rafiki yako. Mtu ambaye amewahi kuwa rafiki yako ni rahisi sana yeye kuja kuwa adui yako kutokana na anakujua yeye ndani nje. Mfano jibu la Abby alilolitoa kuhusiana na maisha ya Paula akisema ni watu hawezi kuwaongelea watu ambao wanapata fame kwa kutembea na mabwana, ili yani kwamba hawezi kuzungumzia watu ambao eti wanapata fame kwa sababu wanatembea na mabwana ambao ni maarufu, sijui unaelewa, kwa maana wanapata fame kwa kudanga, kitu ambacho Marioo alikuja kutoa majibu na aliandika ujumbe akisema mtoto wa watu ameamua kutulia zake, lakini bado mmeamua kumfuata huko huko. Huyo alikuwa ni Marioo, na pale chini aliandika ni very stupid. So Marioo ameendelea kutekeleza kile ambacho yeye amekuwa akikizungumza kwamba atakuwa front kwenye vita ya bebe wake. Paula hajazungumza lolote. At least nimeona Mange pia aliandika kwenye Instagram account ya kwake. As you know, Mange yuko upande wa Abigail muda wote. Aliandika sana akisema kuna watu nimeona wanamchokoza binti yangu wakisema amewatukana watu fulani. Wakati huo Abby alimwambia shabiki kwamba hapendi kuulizwa maswali tofauti na kazi yake. Abby alijibu hilo kwenye Instagram account yake baada ya kuruhusu maswali kwa mashabiki, na aliposema wamuulize swali lolote yeye atawajibu. Akasema kwa sababu nimesema nitajibu swali lolote, basi ngoja nikujuze tu kwamba mimi huwa sipendi kuongelea maisha ya watu, hasa watu ambao wanapata umaarufu kwa kudanga ama kwa kutembea na wanaume. Yani yeye huwa hadili na watu ambao wanapata fame kwa kutembea na wanaume. Huyo ndiyo Abigail, na hivyo ndivyo alivyotujuza. Jama jama.
Ileta raha eh? So Abi ndio hivyo tena alivyomalizana na sisi. Unafikiri nini unacho cha kumshauri Abigaili? Ila yeye hajajibu lolote mpaka sasa hivi zaidi ya kuposti video clip akionyesha kwamba I don't care. Hii ni Hot Chamber, mie ni Samba.